Hi guys, najua mmekuwa mkiniulizia, it's me Mary Mera, I'm here, and nilikuwa nimebadilisha jina but nimesema tu let me just talk because nafaa kuwa kipenzi wenu hadi saa hii, sababu that was my friend. Me I viewed him as my male bestie. So mi hizo stori zote sijui zilitoka wapi, aliniekelea zote, and in every situation guys naweza wa explainia. I can explain guys, niulizeni swali yoyote mnataka, I can explain. But si unajua vile wanaume wanakuanga, if something that doesn't happen huwa wana come up with stories wanakuharibia. That is why I had to change my name from Merimera to Gatwiri, but honestly guys, I can explain. Hizo vitu zote ni za uongo. Ask people who know me, na kama uko na swali ask, I can explain every single thing. But wanaume mwache kuharibia watu majina hivyo waki for real.
Guess what, nilichipuiwa jana, si mnaona nimevaa oversized t-shirt. Anyway, imagine huyu mwanaume ameamka amenikasirikia ati because I look different. Hivi ndio nilikuwa nakaa jana guys. Hivi hii ndio video nilimtumia. Sasa wewe na akili yako kama mwanaume unafikiria ni Mmeru mgani alizaliwa na blonde hair, glitters kwa macho na mdomo two shades? Hakuna Mmeru anazaliwangwa hivyo. Alafu amekasirika for no reason. Worst case scenario, angeamka apate mimi ni mwanaume. Kwanza amepata msichana mrembo sana if you ask me. Ameangukia. Alafu ananiambia, "Oh, you're not my usual type. I prefer bad girls." Mimi ni bad girl. Guys, mimi nakuanga bad girl. Unaona tukua class 2 nilichukuanga ile pilipili ya kusiaga. Si nikaeka kwa duster. Kila mwalimu alikuwa anapanguza blackboard ana cough. 2 weeks. Na imagine sikuambia anyone because people be snitches. Sikuambia anyone. Tulichapwa sisi wote na hakuna mwenye alijua ilikuwa mimi. Alafu huyo mtu anakwambia wewe si bad girl. Alafu sijui nani aliambia hawa wanaume wanakuanga na muscles, wanakuanga warembo. Tukitoa hizo muscles you are solid two. Two and a half kama uko na meno supu. Kama melanin imeshika 3, hapana. Kama melanin imeshika 5. Apart from that, a solid two. Alafu kwanza una sasa if it is talking bad nikuulize mbona wewe una skip like day every day? Ah, basi njo ni bravo. Nakaa improper fraction unaongelesha watu vibaya. Anyway, ati ananiuliza, "What time are you leaving?" Leaving where? Mimi niende kukinyesha, are you mad? Kukinyesha wiki yote, nitakaa hapa wiki
Guys, today it's a very very sad day and this have caught Kenyans in surprise. Yani guys, imagine mtu ana post one day ago na saizi hayuko. Hmm? That means tumemaliza 24 hours kutoka ile time yenye alipost video ya mwisho. And guys, the sad thing ni ati Gatwiri, I am Gatwiri, ama pia kuna watu wengine wa as in, yani amekuwa akijulikana kama Mary Mela, she's a comedian, she's an actress na ni msichana mwenye amekuwa pale akijituma sana kwa social media. Watu wengi sana wamekuwa yani wakimpatia love cause pia yeye alikuwa anawapatia content yenye walikuwa wanataka. Ukiangalia kama on YouTube ako na 177,000 followers. Ukienda kama Facebook ako na more than 300K followers. Ukienda TikTok almost 200K followers. Huo ni mtu mwenye alikuwa anapendwa na watu na ni mtu mwenye alikuwa anajituma. Cause guys, huwezi kuwa tu una post hivi ufikirie watu wana nini watakuwa wana nini, lazima ukuwe na ile bidii. So huyu msichana ni mtu mwenye alikuwa amejituma, content yake ilikuwa imependwa na watu na ni msichana mwenye amefanya content na watu wengi sana, especially Jasper Murume. And guys, the sad thing ni ati post yake ya mwisho alijaribu ku explainia watu ama kuwapatia bona alibadilisha jina yake. Hiyo ndio ilikuwa video ya mwisho. Akasema kuwa alibadilisha ile video cause alifeel ule jamaa ama ule mwanaume mwenye alikuwa na yeye that time, juu ya love na respect maybe ndio alikuwa anatumia ile jina, but kuna kitu alikuwa anataka huyo mwanaume, but vyenye alikosa kupata, yani akakuwa akamharibia jina, yeah, so na huyu msichana akaona ni vizuri abadilishe hiyo jina. So hiyo ndio nini video ya mwisho yenye aliongea. Na guys, hungefikiria like okay, hungefikiria it's something maybe could or might be disturbing her. Yeah, so guys, the rumors zenye zinanifikia, rumors si ati najua ukweli hivi ndio ili happen, it's the rumors inasema kuwa alipatikana kwake nyumbani kama Amekufa. Sijajua kama ni kuuliwa hiyo, yani ni rumors tu yenye nimepata. And guys, achani niwaambie, yani nimekuja kunotice ama kurealize this life is very very short. It's very very short. Saizi uko mzima mahali uko, yani una feel uko na nguvu, you feel you have all the life with you, yeah, but dakika za kukufa yani na mambo yako irudi nyuma ni kidogo tu, ni kidogo tu. So guys, it's a very very sad thing, and especially this time, this young generation wanakufa kufa tu ovyo ovyo. Wengi ni juu ya mapenzi. Mnakumbuka huu msichana mwenye alikufa hapa Thika anaitwa Seth Nyakio. Kuna mwingine anaitwa Masi. Yani saa hizi na kuna wengine wengi sana guys. I think like last week wale wasichana wenye wameuliwa hapa Kenya ni wengi sana. Na ni young young generation. Kuona wengine tu mtu anakaa hivi, maybe mapenzi if it's not working, anaona njia nzuri maybe ni ajitoe uhai. You know guys, of which it's very very sad. Achani niwaambie watu wangu, in this life kuna kitu moja nasemanga hapa, unajiona kama ndio umefika ama ndio mwisho wako, ama mapenzi ilikuwa imenoga, yani hufikiri kama kuna mapenzi ingine yenye inaweza, kuna watu wengi sana wamependana na ni mapenzi kubwa kali sana. So usione like hapo ndio mwisho yako, hata kama mapenzi ilikuwa imenoga aje, usijiue juu ya mtu. Always remember that tomorrow is better than today. That means hata mkiachana na huyo mtu, it will not be the end of you. So guys, nimeona watu wengi sana wamempost Gatwiri pale, mtu kama Karangu Muraya, mtu kama Presenter Kari, mtu kama Kinuthia, yani Kinuthia amelia, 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 Kinuthia haamini. Nimeona watu wengi sana, a lot of bloggers, a lot of social medias, oh, yani watu wengi sana, and people are really really shocked because guys, huu mtu si ati alikuwa pale alikuwa mgonjwa, hata hakuna mtu mwenye amesikia amegojeka, na alafu anapost tu kitu hata watu hawaoni like it's a big deal. Hakuna mtu hata angefikiria maybe hii ni kitu inamdisturb because anaongea tu vizuri, unaona, yani anaongea. By the way guys, ndio maana yani ukiona rafiki yako amepost something that is weird, jaribu kumwangalia, jaribu kumuuliza, ai, kwani kunaenda aje? Because maybe it might be something that was really really disturbing her, you never know. Na lazima kuna kitu hapo, lazima kuna kitu. I know there is something, lazima kuna kitu pale because guys, hakuna venye anaweza post post kama hiyo alafu isemekane tu the following day ati amekufa. Lazima kuna kitu. Naona it might maybe yeye mwenyewe alikunywa dawa ama alifanya kitu mbaya ama kuna mtu ako behind it, lakini si hivi hivi tu, haezi post post kama hiyo alafu tuamkie asubuhi tusikie tu amekufa, ati amekufia kwa nyumba yake. You know it's not possible. So me guys, kitu yenye mi naweza sema, may she rest in peace, cause hatuna kitu ingine ya kusema, although it's sad me especially when I see this young generation, yani mtu akikufa tu hivyo, yani huwa nasikia tu uchungu. Mtu mwenye alikuwa na full life, ni mtu mwenye alikuwa like okay, mtu mwenye amefikisha 177 followers pale YouTube, yani ni mtu mwenye alikuwa na life poa, ni mtu mwenye alikuwa anajituma. So guys, it's a very very sad news. May she rest in peace, na sina lingine la kusema. Apumzike tu, and guys, if there is something behind it, lazima nitakuja niwaambie. Familia sasa tunagoja familia at least iongee, na investigation pia ifanyiwe ndio tujue what really happened all, yani ni kitu gani ilisababisha akakufa. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.